Suala la kwanza ni uboreshwaji wa mifumo ya usajili. Ndugu waandishi wa habari, BRELA imefanikiwa kwa kiwango kikubwa kuboresha mfumo wa utoaji wa huduma zake, ambao mfumo huu umejengwa unaitwa Online Registration System. Huu ni mfumo ambao unatumika katika kutoa huduma zote za usajili zinazotolewa na BRELA. Hizo ni huduma za kusajili makampuni na majina ya biashara pamoja na mabadiliko yanayotokea baada ya usajili huo. Huduma nyingine ambayo inapita kwenye Online Registration System ni usajili wa alama za biashara pamoja na utoaji wa TAZA. Maombi yake haya pia yanapita katika mfumo wa Online Registration System. Huduma nyingine ambazo zinapitia katika Online Registration System ni huduma ya utoaji wa leseni za viwanda. Nao pia inatumia Online Registration System. Vile vile huduma yetu nyingine ambayo nayo nitaielezea tofauti kinagaubaga ni huduma ya utoaji wa leseni daraja A ambayo ina poto yake, lakini nayo inatolewa kwa njia ya online. Kwa hiyo kwa upande huo huduma zote zinazotolewa na wakala wa usajili wa biashara na leseni zinatoka kwa njia ya mtandao. Na huduma hizi zinaweza zikapatikana katika website yetu ambayo ni www.brela.go.tz. Uwepo wa online registration system umesaidia mambo yafuatayo. Umepunguza muda kwa wateja. Mteja hahitajiki sasa kutoka kule alipo sehemu ya mbali ambayo inaweza kuwa pembezoni mwa nchi, katikati ya nchi, kusini, magharibi, kaskazini kuja BRELA. Badala yake pale pale alipo anatuma maombi yake naye anapokelewa kwa njia ya mtandao na kufanyika kwa njia ya mtandao na kupata cheti chake kwa njia ya mtandao. Huduma hii pia imesaidia kupunguza adha ya kusafiri umbali mrefu. Hakuna tena adha ya kusafiri umbali mrefu. Mtumaji pale alipo, iwe ndani au nje ya nchi, anapata huduma zake pale alipo na hahitajiki kusafiri kwa mwendo mrefu. Na wakati huo huo, huduma hii ya Online Registration System imesaidia sana kuhakikisha kwamba taarifa zinazotolewa zinapatikana kwa wakati. Mpaka sasa usajili unaweza kupatikana katika dakika kadhaa au saa kadhaa, kutegemea ombi. Kama halina kasoro, basi ndani ya dakika kadhaa mwombaji ataweza kupata cheti chake cha usajili. Na kama ombi lina matatizo ambayo yanahitaji marekebisho, basi hiyo ndio inaweza ikachukua muda kusudi arudishiwe aweze kurekebisha. Huduma hii pia imepunguza steps ambazo zipo katika usajili au urasimishaji wa biashara. Imepunguza kwa sababu upande wa makampuni BRELA sasa cheti chake cha usajili ndio namba ya mlipa kodi, yani TIN, Tax Identification Number. Kwa hiyo cheti cha usajili kinapotoka, basi ile ndiyo vile vile namba ya mlipa kodi. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba au mnaweza mkaona kwamba kwa sasa mteja anapokuwa amepata cheti chake cha usajili hahitaji tena kwenda kutafuta TIN number kwa sababu hiyo huduma imeunganishwa pamoja na TRA kwa ajili ya cheti cha mlipa kodi. Vile vile malipo yote yanafanyika kwa njia za kielektroniki, ikiwa ni maana kwamba malipo yote ya usajili yanafanyika aidha kwa njia ya kutumia mitandao ya simu au kwa kwenda benki moja kwa moja. Hivyo basi mteja hahitaji tena kuja BRELA kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anafanya malipo. Katika kulifanikisha hilo, vile vile BRELA imeweka njia mbalimbali za kuwasiliana na wateja wale ambao wanaweza kuona kwamba wanahitaji kupata ufafanuzi zaidi. Katika ofisi ya BRELA mezzanine floor kuna help desk ambayo iko pale, ina kompyuta sio chini ya 23 ambayo mtu Akija ana tatizo, anahitaji kupata ufafanuzi, basi anaweza akafanyiwa ufafanuzi na akapewa kompyuta ya kufanyia kazi yake ili aweze kuhakikisha kwamba kazi yake inafanyika sawa sawa. Vile vile tuna mitandao ya kijamii ambayo ni Instagram, tuna YouTube na mitandao mingine ya kijamii ambayo mwombaji anaweza akauliza maswali yake na akajibiwa papo kwa papo, na vile vile njia za email na njia za simu bado zinaendelea kutumika kwa ajili ya kuhakikisha kwamba huduma kwa wateja inasogea kwa karibu zaidi. Swala lingine ambalo BRELA inajivunia katika kipindi hiki cha miaka 4 ya awamu ya 5 ni uanzishwaji wa shahada ya miliki ubunifu. Hii ni shahada ya Master's Degree. BRELA kwa kushirikiana na shirika la kimataifa la World Intellectual Property Organization pamoja na shirika la kikanda liitwalo African Regional Intellectual Property Organization pamoja na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam zimeanzisha Master's Degree ambayo imeanza kutolewa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ambayo hasa inajikita katika kutoa elimu ya miliki ubunifu kwa wananchi. Kwa hiyo mpaka sasa hivi kozi hiyo imeanza kuanzia mwezi Agosti, tunao wanafunzi wanasoma pale. Tunaona kwamba haya ni mafanikio makubwa kwa nchi yetu, kwa kuwa miliki ubunifu ndiyo njia kubwa na ya msingi ya kuhakikisha kwamba biashara zetu kama Watanzania zinaweza zikaenda katika masoko ya nje zikiwa na alama na zikiwa zimelindwa. Vile vile bunifu zetu za hapa nchini zinaweza vile vile zikalindwa baada ya kuwa tumepata wataalamu wanaojua masuala ya miliki ubunifu. Watakapokuwa wengi, basi wataweza kuleta impact kubwa kwa kuwashauri Watanzania waweze kutumia hizi miliki ubunifu katika mambo yao. Mambo mengine ambayo tumeweza kuyafanya na tunaona ni mafanikio makubwa ni mradi wa kuendeleza ujuzi katika teknolojia ambayo unaitwa Appropriate Technology. Mradi wa Appropriate Technology ni mradi ambao BRELA inashirikiana na Tume ya Sayansi na Teknolojia, yani COSTECH, Commission for Science and Technology. Katika mradi huu ni mradi ambao una mambo mawili. Jambo la kwanza ni katika aquaculture. Aquaculture ni mradi ambao unawaelimisha wananchi namna ya kufuga samaki. Imeonekana katika tafiti kwamba jinsi idadi ya watu inavyozidi kuongezeka, idadi ya samaki inazidi kupungua. Hivyo basi, kuna umuhimu wa kuanza kufanya njia mbadala ya kuhakikisha kwamba basi samaki waweze kuwepo kwa ajili ya matumizi. Hivyo katika mradi huu wananchi wanafundishwa namna ya kuhakikisha kwamba wanaweza wakawa na mabwawa na kuchimba ambayo yamechimbwa kwa ajili ya ufugaji wa samaki. Na chini ya mradi huu wa Appropriate Technology vile vile kuna mradi mwingine kwa ajili ya mwani ambayo uko Zanzibar. Huo ni mradi ambao unafanya extraction kama kukamua zao la mwani ambayo yule ukamuaji wake, tuseme mazao yanayotoka katika ukamuaji wa mwani basi yanatumika katika bidhaa mbalimbali ambazo ni za msingi. Huo mradi unaendelea vile vile.
Karibu katika makala hii.
Na swala lingine ambalo BRELA ingependa kuwajulisha wananchi limefanyika katika hii awamu ya 5 ni swala la kuunganisha mfumo wa BRELA pamoja na mfumo wa kikanda wa ARIPO katika masuala ya miliki ubunifu. Tunao mradi wa teknolojia ambayo unaitwa IPAS, Intellectual Property Automated System. Huu ni mradi ambao unatekelezwa na BRELA na sasa hivi unatumika. Miliki ubunifu zote zile ambazo zinaletwa BRELA zote zinalindwa na kuwa stored katika system ya kielektroniki iitwayo Intellectual Property Automated System. System hii imeunganishwa sasa na ofisi za kanda za miliki ubunifu zilizoko Harare, Zimbabwe. Waombaji wa kimataifa vile vile ambao wanaomba kulindwa Miliki ubunifu zao hapa nchini, maombi yao tunaweza kuyapata moja kwa moja kutoka Harare, Zimbabwe, yakaja kulindwa hapa Tanzania. Mradi mwingine ambao BRELA imefanya na inaona kwamba ni mafanikio ni mradi wa kuendeleza wajasiriamali wa chini na wa kati. Huu ni mradi ambao unaongelea branding. Branding ni mradi ambao unalenga katika kuhakikisha kwamba mazao yote yanayozalishwa hapa nchini yaweze kutoka nje ya nchi yakiwa na alama za biashara. Kwamba kama una zao lako unachakata kitu chochote, utakapotaka kukiuza nje ya nchi, basi tayari kiwe na alama, kiweze kuwa identified kwamba ni kitu kimetengenezwa na mtu fulani na yuko Tanzania au kampuni fulani iko Tanzania. Hii ni mradi, tuseme katika lugha nyepesi, ni mradi wa kuhakikisha kwamba bidhaa za Tanzania ziwe na nembo. Kwa hiyo tunatembelea taasisi mbalimbali katika kuhakikisha kwamba tunazitilia mkazo nazo ziweze kueneza hili neno kwa wananchi, pamoja na semina ambazo tumefanya kuhakikisha kwamba bidhaa zinazotengenezwa hapa Tanzania lazima ziwe na nembo na ziweze kujulikana kwamba hizi ni bidhaa za Tanzania. Na katika hizi juhudi ambazo zinaendelea kufanyika chini ya awamu ya 5, mnaweza mkaona kwamba sasa hivi mnaweza kuona kwamba kuna bidhaa mbalimbali ambazo sasa zimeanza kuwa na nembo. Baadaye ya zamani unakuta mtu ana bidhaa zake lakini bidhaa zinakuwa hazina nembo. Nichukue nafasi hii vile vile kuwapongeza wahusika juu ya sasa korosho zetu ambazo naona zilizobanguliwa tayari, kama mmeona kwenye mifuko, mtakuwa mmeshaona kuna korosho zimeandikwa TAN Korosho. Mimi naweza nikasema hiyo ni mojawapo ya matunda ya watu kuelewa au Tanzania kuelewa juu ya branding, kwamba basi hata korosho ikitoka hapa ijulikane ina nembo inaitwa TAN Korosho, na TAN Korosho kumbe inatoka Tanzania. Basi na bidhaa nyingine ambazo zipo vile vile ni umuhimu kwamba ziwe na nembo. Kwa hiyo elimu hii bado inaendelea, ni elimu endelevu, haishii hapa, tunaendelea kuiendeleza kuhakikisha kwamba wananchi wote waweze kujua umuhimu wa kuwa na nembo kwenye bidhaa zao. Kuna mazao ambayo tunayaona kimsingi ni ya mkakati ambayo lazima tunaendelea kuyafanyia kampeni kusudi yaweze kuwa na nembo, yaweze kutambulika kimataifa. Kuna mazao kama mazao ya pamba, kuna mazao ya kahawa, kuna chai, zote zile pamoja na mchele iweze kujulikana kwamba basi hizi bidhaa zinatoka Tanzania. Hizi ni juhudi ambazo tunazifanya chini ya uongozi wa awamu ya 5. Na swala lingine ambalo ningependa kuwajulisha wananchi kupitia kwenu waandishi wa habari ni swala la mahusiano ya kimataifa. BRELA katika mahusiano ya kimataifa imeweza kuhakikisha kwamba inayadumisha na ya kuyakuza zaidi. Mpaka sasa imeweza kuhost mikutano miwili ambayo imefanyika hapa nchini. Ni mikutano mikubwa, mkutano wa miliki ubunifu ambao ulifanyika kwa ajili ya mafunzo ya wataalamu wa TEHAMA katika upande wa miliki ubunifu. Mkutano huu ulifanyika Juni 30 mpaka Julai 5 hapa Tanzania. Hiyo tunaona ni mafanikio makubwa kwa kuwa baada ya mikutano hii vile vile licha ya kuboresha mahusiano ya kimataifa inasaidia vile vile kwa nchi kujitangaza kwamba Tanzania ina vivutio mbalimbali. Watu wote wanaokuja kutoka nchi mbalimbali mwisho wa siku huwa wanatalii ndani ya nchi yetu na kuhakikisha kwamba wanaeneza kwamba Tanzania ni kivutio na chimbuko la utalii ambao ni mzuri hapa duniani. Na vile vile BRELA imeweza kuhudhuria mikutano mbalimbali ya kimataifa ambako katika mikutano hiyo imehakikisha kwamba maslahi ya nchi yetu katika hiyo mikutano inayofanyika yanaweza kusimamiwa na kuweza kuongelewa katika nyanja za kimataifa. BRELA imefanya jambo lingine katika miaka 4 Ya utawala wa awamu ya tano. Mojawapo ni mradi mwingine unaoitwa TISC. Mradi wa TISC ni mradi ambao unaleta taarifa za miliki ubunifu hasa ATAZA hapa nchini. Hizi ni taarifa za ATAZA ambazo kwa sasa ziko katika public domain, zinaweza zikatumiwa na watu pasipo kudhuru haki za watu wale waliokuwa wamezilinda, kwa kuwa taarifa hizi utakuta hizi ATAZA sasa zinaweza zikatumiwa na mtu yoyote, kwa kuwa kipindi cha miaka 20 ya ulinzi kinakuwa kimepita. Kwa kushirikiana na COSTECH, ipo Kanzidata ambayo tunavyoongea sasa kuna zaidi ya taarifa za ATAZA zisizopungua milioni 76 ambazo zinaongelea teknolojia mbalimbali ambazo zinaweza zikatumiwa na wananchi kwa ajili ya kutengeneza vitu mbalimbali. Kwa hiyo taarifa hizi zilizoko katika hii Kanzidata tunaendelea kuzitawanya katika taasisi mbalimbali. Tunataka ziende Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, tunataka ziende SIDO, tunataka ziende TIRDO na taasisi mbalimbali za utafiti, ili kuhakikisha kwamba pale ambapo kuna teknolojia ambayo wananchi wetu, wafanyabiashara, wenye viwanda wangependa kuitumia, basi waweze kutumia hizo taarifa na kutengeneza hizo teknolojia za vitu mbalimbali ambazo tayari zipo pamoja na kanuni zake za utengenezaji zipo. Jambo lingine ni elimu kwa umma. Katika kipindi hiki elimu kwa umma ambayo inatolewa na BRELA imezidi kuwa kubwa na ya kujivunia, kwa kuwa BRELA imeweza kuzunguka Tanzania nzima katika kila mkoa, na katika kuzunguka Tanzania nzima kueneza juu ya huduma za BRELA na namna gani mwananchi anaweza kupata huduma za BRELA, basi BRELA imekutana na wadau mbalimbali.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.